Haya basi, ndiyo mambo jinsi yalivyokuwa, na sherehe zinaendelea nchini Ufaransa baada ya kutoa ubingwa wa dunia jana kwa kuifunga Croatia kwa magoli 4-2 katika fainali ya kombe la dunia iliyoshuhudia mabao mengi yakifungwa toka mwaka 1966. Katika mchezo wa fainali ulishuhudia magoli mengi zaidi ulipigwa mwaka 1958 kwa Brazil kuibanjua Sweden magoli 5-2. Katika mashindano ya mwaka huu magoli 169 yalifungwa, ikiwa ni magoli mawili pungufu ya magoli yaliyofungwa katika michuano iliyopita nchini Brazil na Ufaransa mwaka 1998 ambayo pia Ufaransa ilitoa ubingwa wa dunia. Sherehe zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya Ufaransa kwa kuandikisha ubingwa wa pili, ambapo sasa jezi za Ufaransa zinakuwa na nyota mbili. Licha ya sherehe hizo, inaripotiwa kuwa zilitokea ghasia katika mji mkuu wa Paris baina ya mashabiki na polisi. Sherehe zinaambatana na ghasia ambazo zimetokea nchini Ufaransa, lakini kwa upande wa Croatia mambo yalikuwa tofauti. Licha ya kufungwa, maelfu ya mashabiki waliingia mitaani kupongeza timu yao baada ya mchezo wa fainali ya kombe la dunia kumalizika. Eneo ambalo mashabiki walitumia kuangalia mchezo huo, Zagreb, ilitumika kufanya sherehe kwa watu kumwaga maji hewani na kuimba mara tu kipenga cha mwisho kilipopulizwa. Mashabiki wengi wa Croatia wanasema walijisikia fahari sana na timu yao ambayo ilifungwa na Ufaransa kwa magoli 4-2 jijini Moscow katika uwanja wa Luzhniki. Mapokezi makubwa yameandaliwa leo hii pamoja na mchezaji bora wa mashindano Luka Modric. Waziri Mkuu wa Croatia Andrej Plenkovic aliwaagiza wakuu wa kazi kuwaachilia wafanyakazi kutoka mapema makazini hii leo. Basi ni hayo ambayo tunayo katika michezo. Turejee kwako Mary Mgawe.
Na ndio tumefika mwisho wa Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, usiku mwema.